Wakizungumza na ZBC, kikundi cha Mkorofi Hapendezi kinachojishughulisha na ukulima wa mboga mboga wamesema wanahitaji kupatiwa mbegu na dawa za kuulia wadudu ili waweze kuzalisha kibiashara. Kikundi hicho Bitatu Sefu amesema hivi sasa wamedhamiria kujikita zaidi katika kilimo cha mboga mboga zinazohitajika katika jamii, ikiwa ni njia mojawapo ya kujikwamua na umaskini.
Yetu ya baadaye ni kuwa na mtaji zaidi, kujiwezesha, kwa sababu tunapoweza kujiwezesha wanawake tunaweza kuwezeshwa na vile vile tunaweza kujiwezesha wenyewe tu. Matarajio ni kufika mafanikio ya kufika mbele zaidi.
Madhumuni ya kuanzishwa kwa kikundi hichi ili tujikwamue na umaskini.
Mwakilishi wa jimbo la Mtopepo Dr. Makame Aliusi alipotembelea kikundi hicho amesema ipo haja ya kuungwa mkono vikundi vinavyoonyesha nia ya kupambana na umaskini ndani ya shehia zao.
Baina ya wananchi, kwa sababu watakuwa na uwezo na viongozi wao. Na pamoja na hivyo tunakusudia pia kusaidia kwenye jimbo mambo ya barabara, mambo ya maji, ili haya matatizo ya maji tena pale iwe ndoto. Tumeanza kwa uwezo wetu, lakini tunategemea tuzidishe upatikanaji wa maji ili huu mgao leo wapate, kesho wasipate, kesho kutwa wapate, kesho kutwa utoke kabisa. Tukimaliza maji tunakwenda.
Kikundi hicho cha Mkorofi Hapendezi kilichopo Monduli kina wanachama 36 na kilianzishwa mwaka 2010, kinajishughulisha na ukulima wa mboga mboga huko Monduli na Makaje. Nikiripoti kwa habari za biashara na uchumi, Sharifa Waziri, ZBC.